Sony Daladala Tour kama unavyoona Vanillah leo ameamua kufanya jambo na this time ameweza kufika hapa mawasiliano na kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki zake, na tayari yuko kama ni conductor, na kama unavyomuona, na kuna baadhi ya abiria wako hapa ndani wameweza kupanda kwenye hii gari. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tunataka kuyafahamu leo, na Vanillah anakwenda kutuambia kitu gani. Ni msanii kutoka Kings Music, na kama unavyoona watu wameweza kupanda kwenye daladala. Kwa hiyo tutakuwa tunawazungumza na watu ambao wako kwenye hili basi, wao wana lipi la kutuambia, wana maswali gani kwa Vanillah na vitu kama hizo. So endelea kujoin na sisi kufahamu mengi sana. Leo tu safari inaanzia hapa mawasiliano, na tuna gari hili linaenda Buguruni Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo safari inaanzia hapa mpaka Mbagala, tutaenjoy mengi sana. Vanillah ndo konda wa hili gari siku ya leo, kam kumshinda go. Yeah. Msanii tumuite kondakta wa daladala au tukuite nani leo?
Kutana na
Kwa sasa hivi mimi kama mnavyoniona ni conductor ndani ya daladala For You Tour. Kwa hiyo mnaweza mkaniita conductor, lakini ni msanii.
Kondakta msanii.
Conductor msanii.
Sasa nini leo ambacho kinachoendelea, kwa sababu watu wanajua ni daladala tour.
Yeah.
Sasa daladala tour maana yake nini? Kuna ngoma una release leo au nini ambacho umeamua kuja nacho?
Kwanza kabisa lengo kubwa la kuwa na daladala tour ni kwa sababu nimeamua kuachia project yangu nikiwa ndani ya daladala. Yaani exclusive inaanzia kwenye daladala, ndio maana ikaitwa For You Daladala Tour. Na wimbo wenyewe ambao utaenda kuutambulisha unaitwa For You, ambao utakuwa unapatikana muda si mrefu kwenye digital platform zote, ambapo wasikilizaji wapenzi wa muziki watapata kusikiliza na kustream wimbo kwa namna ambavyo wataipenda wao.
Aha. Sasa.
Kwa hiyo hii shughuli yote ya daladala tour ni kwa sababu ni na release wimbo.
Sasa.
Yeah, na nimeamua kuifanyia kwenye daladala tour kama hivi.
Jambo zuri sana.
Yeah.
So ni idea hii nani alikupa? Nani alikwambia kwamba baba ukifanya kitu hiki na ukizindua ngoma yako huenda ikaipush na ikaenda?
Ya kwanza kabisa ukiachilia tu kupush, mimi na meneja wangu Imani tulikaa kwa pamoja tukafikiria, unajua lazima mfikirie kitu cha tofauti kidogo, nje ya box kidogo, kwa sababu tumezoea kila siku tunatambulisha nyimbo kwa interview labda redioni au link on bio, ndio kitu ambacho kimezoeleka, nisaidie kushare vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona pia nikifanya kitu kama hichi itakuwa lengo ni kuleta utofauti na sanaa ni kufanya sanaa. Kwa hiyo tuko kwenye kuifanya sanaa hiyo iendelee kuwavutia watu wengi zaidi, waone kwamba tunaweza kufanya vitu vingi zaidi ya link on bio tu. Yeah.
Okay, tuwape nafasi mashabiki sasa ambao wanatakiwa kujua wewe, kuwafahamisha, au sio?
Yep.
Kabla ya kurudi kwenda kwa mashabiki kwanza, Vanillah yuko Kings Music, tunalifahamu hilo.
Ndio.
Hatumuoni Kiba, hatumuoni Abdu, hatuoni familia hapa.
Familia kama familia tu hiyo.
Na hili jambo ni kubwa, umesema leo una release ngoma brother.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kipolepole. Familia iko wapi?
Mpaka swala kufikia hapa na nashukuru kwamba familia au timu nzima, uongozi wangu Kings Music wanalifahamu na wameplay part kubwa mpaka jambo kufika hapa. Kwa hiyo discussion ambazo zimefanyika na uamuzi ambao umetoka, idea ambavyo imeanza, imedadavuliwa na kuongezewa mawazo zaidi, ni familia imeshafanya kwa nafasi kubwa, lakini kwa sababu tayari wanaamini timu pia ambao niko nayo, ambao meneja wangu Imani na viongozi wengine ambao niko nao, hakukuwa na haja ya wao kuwa hapa kwa sababu wanaamini jambo litaenda vizuri. Imani yao ni kubwa, kijana wao wanajua kabisa siwezi kufelisha jambo. Kwa hiyo wako zao na nadhani watakuwa wanashuhudia live kitu kama hichi kikiwa kinaendelea.
Au sio?
Yeah. Na unajua nimeamua kuleta ile jambo kwenye daladala kwa sababu kwanza kabisa unajua daladala ni chombo ambacho wanatumia watu wengi sana. Watu tofauti tofauti wanakutana kwenye daladala. Na ukiangalia ni watu ambao ukishakuwa kwenye daladala ina maana hakuna levels, wote mnakuwa wamoja. Ila ukiachilia hivyo pia ni usafiri ambao umetusaidia watu wengi sana na unaendelea kuwasaidia watu wengi. Ni usafiri ambao hata mimi mwenyewe nimeupanda sana, naweza nikasema ni moja kati ya usafiri ambao pengine kwa namna moja au nyingine umenifikisha hapa, kwa sababu kwenye mapambano yangu ya kwenda studio, kwenda wapi kabla sijajipata, ni kwamba nimepanda sana daladala kwenda ma studio, kwenda mawapi. Na ukiacha hivyo pia daladala haiwezi kuwa daladala bila kuwa na conductor na dereva wake.
Kwea sana baba. That's true.
Na dereva na conductor ni watu ambao wanatusupport sana, wanasupport sana mziki. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashuhuda, ukipanda kwenye daladala mara nyingi sana kunakuwa na mziki unachezwa. Unaweza usipate time ya kusikiliza mziki, lakini ukipanda kwenye daladala utasikia mziki. Wanatumia pesa zao kununua flash, kuweka nyimbo na bado wana play. Kwa hiyo tunapata wasaa mzuri sana wa Fanyiwa support ambao watu wengi kama hivi mnavyoona, watu wengi wanaingia. Mziki uko unalia kwenye daladala, hiyo ni promotion tosha, wana support vya kutosha. Ila hawaishii hapo tu. Tunaona daladala nyingi sana kuna sticker wanabandika za wasanii, wananunua kwa pesa zao. Hiyo yote ni love, kuonyesha namna gani ambavyo wana support. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona ni watu ambao ni wa muhimu sana kwenye career yangu ya muziki. Mimi ni shuhuda pia, nimewahi kwa wakati huo naachia nyimbo zangu mwenyewe kabla sijawa Kings. Nilikuwa naweza kupanda daladala moja moja, lakini sikuwa na niliu hiyo ya kusikika sana. Nilikuwa nashuhudia mwenyewe, nasikia wimbo wangu unalia. Nimekaa kwenye siti, nimekaa na mtu pembeni, lakini hajui kama ule wimbo ni wa kwangu na siwezi kusema, lakini nilikuwa naona namna gani ambavyo support kwenye daladala inakuwa ni kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona pia, kwa sababu kwenye daladala pia tunakutana na watu wengi sana, si watu wote ambao wanapata nafasi ya kuja kwenye maklabu, ya kuja kwenye shows ambazo tunaandaa. Kwa mfano labda tuseme conductor na dereva, kazi yao labda saa 11 ndo wanaamka. Saa 11 kufunga, labda wanafunga hesabu zao na nini, wanaenda kupaki saa 6. Shows mara nyingi ni usiku. Kwa hiyo ni watu ambao hawapati muda mwingi sana wa kuweza kushiriki katika zile shows, events na nini, lakini ni watu ambao wanapenda mziki na wanatusupport.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu sina cha ziada cha kuweza kuwalipa au kuonyesha namna gani ambavyo naguswa na support ambao wanaitoa, nikaona nifanye kitu kama hichi kuonyesha thamani ya kile ambacho wanakifanya, kwamba kinaonekana mimi nimekiona na ninathamini.
Kabisa.
Ya ndo lengo kubwa la kuwa kwenye daladala.
Auoni kwamba leo angekuwepo Kiba ndo dereva, alafu Abdul Kiba angekuwa conductor pale, na wewe ungekuwepo huku, uone kwamba ingeongeza kitu na ile kushow love kama unavyosema kwamba kuna baadhi ya mashabiki hawawezi kuwaona nyinyi paka katika mashow.
Yeah.
Uone ingeongeza kitu kwako hii?
Ya kwanza kweli kwa unavyosema, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa na fan base kubwa, na ingeongeza kitu kikubwa sana, lakini pia mwisho wa siku ingeharibu kabisa.
That's true.
Kwa sababu moja, hizi mic zote ambazo tunapiga story hapa zingeenda kwa Kiba, zingeenda kwa Abdu.
Kwa nini?
Kwa hiyo wangepoteza concentration nzima ya For You Daladala Tour. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wangekuwa na concentration na kumuuliza Alikiba kuhusu labda Samakiba ile na Niliu Foundation na nini. Kwa hiyo kusingekuwa na utulivu huu, watu wangekuwa wanang'ang'ania sasa hivi kupata picha na Kiba. Kwa hiyo ikawa ni vyema asipokuwepo ili mambo mengine yaendelee vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nasema kwamba Kiba angekuwepo jambo lako lingezimwa.
Wewe mwenyewe unajua.
Okay, tupate time ya mashabiki wao wana lipi la kuzungumza siku ya leo. Nianze na nani hapa? Tuanze na nani?
Tuanze na mashabiki.
Mashabiki.
Okay, sawa. Mashabiki nataka bana, ni muda wa mashabiki.
Hapo kati vipi hapo kati? Vida.
Naam.
Mashabiki tena.
Ya, ni muda wa mashabiki.
Mashabiki wa Vanillah tupo na of course tumekuja kwenye daladala.
Yeah.
Tupo kwa ajili yake Vanillah.
Sawa sawa. Una lipi la kumwambia Vanillah leo kwa sababu anazindua project yake mpya?
Tupo.
So kama shabiki una lipi la kumuuliza na una maoni gani katika muziki wake?
Kwanza mimi nilitaka kufahamu zaidi kuhusiana na kwa nini Vanillah ameamua kutupandisha daladala leo. Yani project yake mpya, kwa nini ameamua kutuleta kwenye daladala kutoka mawasiliano tuende mpaka Buguruni kwa ajili ya kusikiliza project mpya. Vanillah, kuna nini ndani kwenye hii ngoma labda mpaka wanatupandisha sisi daladala?
Nani? Yaani ngoma inahusu nini?
Kwanza kabisa wimbo unaitwa For You. Ni wimbo ambao nimeshirikiana na msanii kutoka hapa hapa Tanzania. Nadhani pia nisingependa kusema, labda pengine kwa sababu kuna watu ambao wanafuatilia muziki na nimejua kuna watu kadhaa ambao wananifuatilia na wananijua.
Mashabiki wapo hapa.
Tawapa nafasi ya kubashiri kidogo ni msanii gani ambao wanaona kabisa kwenye huo wimbo wa For You, ambao For You inahusiana na mapenzi, lakini ni mapenzi ambao unajua For You ni wimbo ambao unazungumzia ni kama nakubali cha kwangu. Yaani kuna mstari mmoja unasema wanaowasifiaga wa India eti kwamba wanavutia, baby huenda hawajakujua maana wanakosea. Kwa hiyo mimi naona ni kiasi gani ambacho unamuona baby wangu ambaye ni Mwafrika, ana rangi, ana kala ambayo ni karakta zote za Kiafrika, alafu mimi namuona mzuri na nawashangaa yani wanaowasifiaga wa India, na maana inawezekana hawajawahi kukuona wewe.
Kuna vitu ambavyo hajaviona kwenye
Hawajawahi kukuona ndio maana. Kwa hiyo wakimuona huyo bebe lazima wa float.
au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo tuwaulize sasa mashabiki zako sasa watuambie, kwa sababu naamini wanatamani kufahamu wewe msanii.
Okay, tuanze na hapa dada hapa.
Yeah, kabisa.
Huko tunaenda hivyo sio?
Waulize sasa Vanillah.
Na karibisha maswali.
Maswali. Jamani hapa kama kuna swali.
Ni eti kama shabiki yangu ungetamani kusikia kitu gani au kujua kitu gani ambapo ni kwa mara ya kwanza tunakutana, ni kitu gani ambacho ungetamani kukisikia au kukifahamu kutoka kwangu?
Kwa mara ya kwanza kukutana na wewe na swali ninalotaka kujua kutoka kwako ni umemsifia sana bebi wako kwamba ni black African, very beautiful.
Yeah. Ndio. Yep. Yep.
Sijui ni nini India. Ni nani? Tueleze jamani, tuweke wazi. Bebi huyo nani?
Unajua cha kwanza
Imeumana.
shabiki ana maswali ya kichokozi huyu. Cha kwanza ni kwamba ukiwa msanii unajua haujifanyii wimbo mwenyewe au haujiandikii mara kwa mara. Unaandika kwa ajili ya watu. Naweza nikawa siko kwenye mapenzi hayo, lakini nikawasemea watu, nikawaimbia watu na wakaenjoy kwa kuwa vile ndivyo wao wanavyoona. Unajua unachokiona wewe kizuri kwa mwingine sio kizuri. Kwa hiyo jibu ni kwamba unaweza, kwa mfano wewe uko kwenye mahusiano? Hapana, yuko single. Ila sasa utakayempata wewe utakuwa unamuona ni handsome boy, safi, yani anakuvutia, anakufurahisha wewe, ila anaweza asimfurahishe mtu mwingine. Ndicho kinachotokea kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ni mtu yoyote, huo wimbo unamuhusu mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye penzi na anaamini kabisa mimi sioni kama huyu, yani hapa nimefika, ndoa ipo, au kama tayari wako kwenye ndoa, basi hiyo ni ndoa ya kufa na kuzikana. Yeah.
Mawili au matatu kwa Vanillah.
Ndio.
Swali la kwanza, ulifikiria nini? Ulifikiria upeo gani mpaka ukaamua kuachia hii ngoma, na kitu gani ambacho kilichokusukuma mpaka ukaamua kuachia huu wimbo? Kwa sababu ni umesema kwamba single, ina maana single, ina maana huna mtu. Kitu gani kilichokufanya mpaka ukaamua kuachia hii ngoma ya mapenzi? Yani ni iko clear, ni kwa nini?
Kwanza kabisa watu inatakiwa waendelee kuamini katika mapenzi, katika love, kwa sababu unajua mapenzi ndio kitu pekee ambacho kinasababisha amani na kuwepo pia. Kwa hiyo kukiwepo na watu kupendana, watu kuwa na peace, ndio amani inapozidi kuwepo. Sababu pasipokuwa na amani kuwa na vita, pasipokuwa na mapenzi kuwa na vita ni rahisi sana. Kwa hiyo ni wimbo ambao wa mapenzi, na kuna watu mimi naamini mapenzi ya kweli yapo, ila tu ni kwamba labda pengine tunashindwa kukutana na watu ambao ni sahihi, ambao wanaweza wakatupenda kweli. Kwa hiyo ni moja ya kuhamasisha tu na kuonyesha kwamba mapenzi ya kweli yapo na kuna watu wanapendana kweli hivyo kama wimbo unavyoongelea, na kuna watu wanaona hivyo ambavyo wimbo unazungumzia mapenzi. Lakini kama msanii, kama nilivyosema, inatakiwa sio ujiimbie wewe tu, inatakiwa waimbie watu wengine. Kwa hiyo mimi naamini mapenzi ya kweli yapo, ndio maana katika hao ambao wanaenjoy mapenzi yao, basi huu pia ni wimbo wao. Yeah.
Kama unavyoenjoy. Inategemea lakini.
Swali la mwisho ningependa kuuliza, sawa uko single, je, labda Mwenyezi Mungu amebahatika katika pilika pilika zetu, labda umejaliwa watoto wangapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu sisi ni vijana, kuna leo na kesho, inabidi uache jina kama yule ni mtoto wa Vanillah bwana, mtoto wa Vanillah, babake alikuwa msanii wa Kings Music. Labda mpaka sasa hivi kuna changamoto gani, au labda umejaliwa watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Kwanza kabisa mimi mpaka sasa hivi sijajaliwa kupata mtoto yeyote, na hiyo najitahidi sana mimi mwenyewe kuilinda hiyo isitokee, kwa sababu unajua mimi nimekulia malezi ambayo sio ya kulelewa na baba wala mama. Mimi nimelelewa na bibi. Nimelelewa na bibi, nikalelewa na bibi. Yaani nimepata bahati ya kulelewa na bibi kizaa bibi yangu. Baada ya umri wake kwenda, nikaenda kuishi na bibi sasa kizaa mama yangu. Kwa hiyo yale maisha na makuzi ambayo nimealea si mabaya, nimelelewa si mabaya, lakini kuna ule upendo kama mtoto wa baba na mama. Unapokuwa unaona watoto wenzako, marafiki zako wanapokuwa wanacheza, wanafokewa na wazazi wao, wanaitwa nyumbani na nini, yani moments za kuwa karibu na wazazi ni kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nakikosa. Kwa hiyo kupitia hiko kuna vitu vingi sana ambavyo kama mimi ambavyo vilikuwa vinanikata, lakini nashukuru Mungu nimekuwa vizuri, bibi yangu amenilea vizuri. Kwa hiyo sitamani pia ile experience ambayo mimi nimeipitia waipitie watoto wangu. Ndio maana najitahidi sana kama nikuja kupata watoto basi niwapate watoto na mtu ambaye pia ni sahihi, ambaye yuko tayari pia kukaa na kulea familia tukiwa wote. Ya ndio sababu pekee ambayo mpaka sasa hivi mimi sijajaliwa kupata mtoto.
Swali langu la mwisho kwako Vanillah,
Yep.
Kaka, kila swala
kwamba hujajaliwa, pia tunashukuru Mungu kwa lengo ulilofikia.
Ndio.
Ni vibaya sisi Waislamu tunasema kuzaa nje ya ndoa, ni jambo zuri ulilofanya.
Sadakta. Sadakta.
Pia labda kitu gani ambacho unakipenda, maana na wasanii wengi Wanapenda kilevi, starehe. Kwako wewe katika skendo zako sijawahi kusikia kwamba ni mtu wa starehe, mtu wa pombe, mtu wa sigara. Labda utuambie. Najua starehe yako ni mziki, ukiachana na mziki labda ni unatumia pombe au unatumia bangi, sigara, kitu gani ili wasanii wako tuzidi kujiproduce kwamba msanii wetu ana kitu fulani, msanii wetu hapendi kitu fulani, atumii kilevi, avuti sigara. Unajua sisi wengine wa mashabiki wa Kings, mashabiki wa Vani, mashabiki wa Tuga,
Yaani wewe unataka kujua starehe ya Vanillah ni nini?
ya Vanillah ni nini kitu
Starehe yako ni nini kaka?
Starehe yako nini baba?
Kwanza kabisa
Shusha mtu kwa, shusha mtu kwa.
bwana Matumbi tunashuka hapo.
Bado.
Matumbi ni mbele kidogo mkuu unashuka. Kwanza kabisa mimi kiukweli kilevi changu ukiacha mziki, situmii sigara, situmii pombe, lakini starehe kubwa ambayo naweza nikaifanya na nikawa na enjoy. Mimi na enjoy sana nikiwa naangalia mpira. Kwa hiyo naweza nikasema starehe yangu nyingine kubwa ukiacha mziki ni mpira. Mimi ni mpenzi sana wa kuangalia mpira, sio kucheza. Kucheza nilikuwa nacheza zamani, lakini ni kama mpira ukanipiga kikumbo hivi, ukanipiga kikono, kwa hiyo nikaachana nao.
Ukiona huwezi kutoboa.
Mpira shughuli bwana. Sasa wanaocheza mpira tuwaheshimu bwana. Kwa hiyo mimi starehe yangu na enjoy sana pia nikiwa naangalia mechi tofauti tofauti, nikiwa naangalia watu wanacheza. Lazima tujisikie vizuri.
Brother, unashuka.
Bwana, naomba nashuka.
Kabla ya kushuka, una lipi la kumwambia msanii wako?
Naam.
Leo anazindua ngoma yake na yuko kwenye daladala, na wewe pia ni abiria ambaye umeweza kupata nafasi.
Kumbe tuko na msanii humu. Ni nani?
Tupo na msanii wetu ni huyu hapa.
Da, sikuweza kumjua.
Njoo wewe usikilize swali kabla brother hajashuka, kabla hujashuka.
Kabla hajashuka.
Naam.
Huyu ndo msanii wetu anaitwa Vanillah kutoka Kings Music.
Okay.
Leo anazindua ngoma yake na inaitwa For You, na akaamua kuifanya hii project kwenye daladala.
Sawa sawa.
Wewe ni abiria upo hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Una kumwambia msanii wetu?
Na kwanza nashukuru kukutana na Vanillah, sababu namuonaga tu kwenye YouTube, namuonaga kwenye, mimi natoka mkoani bwana Mwanza ndo kwetu, nimekuja tu kwa ajili ya shughuli zangu za kibiashara tu. Kwa hiyo leo nimekuwa na faraja kufika Dar es Salaam na kukutana na mtu kama Vanillah. Nashukuru sana, nimpe pongezi. Mimi nachoomba kumuuliza kwanza, yeye amejisikiaje baada ya kuwa signed na King Music? Sababu mimi ni mshabiki mkubwa wa King Music.
Kweli?
Naam, kwanza Alikiba Utu ambao nimesemekana kuwa pia ameitunga Vanillah.
Nyimbo gani Alikiba unaikubali?
Umeona? Kwa hiyo mimi nimevutiwa sana kukutana naye kwanza binafsi. Na nafikiri leo itakuwa ni siku yangu moja kubwa sana yenye baraka zote. Nafikiri hata ninaenda kulifanya leo litakuwa limebarikiwa, kwa sababu nakuja Dar es Salaam leo na bado nafika Dar es Salaam nakutana na mtu mkubwa kama Vanillah. Mimi nashukuru sana kusikia.
Hebu mkumbatie kidogo.
Naam, nashukuru sana.
Mkumbatie. Amekutana na msanii wake siku ya kwanza, jamaa kutoka Mwanza.
Nashukuru sana, nafikiri leo nimekuwa blessed kufika Dar es Salaam.
Pamoja sana brother.
Ni kama siku, ndio maana mke wangu aliniambia, alinipa suti na akanishonea, akaniambia bwana, naomba ile suti. Mimi kwanza nimpe hongera mama watoto wangu.
Ndio.
Mama watoto wangu nimpe hongera kwa sababu ni kama alijua. Kama alijua ni.
Na utakutana na mtu mkubwa.
Hongera sana pia, naomba uniambie, je, ulisikiaje kuwa King, kuwa signed King Music?
Bwana nashukuru sana. Kwanza kabisa naomba nianzie mwanzo ulipoanza. Unajua kwa namna moja au nyingine pia umenigusa ulivyosema umetokea Mwanza.
Naam.
Kama nilivyokuwa nimetegemea daladala ni sehemu ambayo watu tofauti tofauti wanakutana. Mimi nyumbani kwetu ni Mwanza.
Okay.
Ukiacha kabisa kwamba mapambano ni Dar es Salaam, lakini mimi nyumbani kwetu kabisa ni Mwanza. Kwa hiyo nimekutana na ndugu yangu kutoka Mwanza, ni kitu kikubwa sana.
Ndugu ya sasa. Mimi Nyantuzu bwana.
Bwana Da, Bunda hapo.
Mimi Nyantuzu. Mimi natokea Bariadi.
Bariadi.
Sehemu hiyo inaitwa Gaganulwa.
Ya, kitu kikubwa sana.
Ndio nimetoka huko.
Kitu kikubwa sana na nashukuru kwa namna ambavyo umeongea, umeonyesha kabisa ni mtu ambaye pia unanifuatilia na unasupport muziki wa Kings.
Unajua sisi, naam.
Bless sana, Mungu akubariki. Lakini niseme tu kwamba nijisikia vizuri sana kuwa sign Kings Music, kufanya kazi na wasanii wenzangu Kings Music, kuwa kijana wa Alikiba ni kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kukitegemea, ilikuwa ni kama bahati. Kwa hiyo nilijisikia vizuri na mpaka sasa hivi najivunia kuwa Kings Music. Kwa hiyo bro, uko sehemu salama, umecha.
Na unaionaje King Music? Baada ya kuwa signed ya ushaishi ndani ya King Music, unaionaje King Music?
Bwana ni moto. We mwenyewe unaona balaa ni kubwa kama hivi unavyoona tumepata kukutana kwenye daladala. Kiukweli moto unaendelea kufanyika.
Basi nashukuru sana, natakia kila la heri na safari yenu njema.
Sasa kabla hujaondoka nikwambie tu ni kwamba wimbo unaitwa For You.
Naam. Naam. Naam.
Ukifika kwa mama mtu ambaye amekushonea suti, mwambie Mkae pamoja pale, msikilize wimbo unaitwa For You, Vanillah For You FT Anjella.
Naam. Naam, naam.
Nadhani mtaenjoy zaidi na penzi litaendelea kudumu.
Yaani nashukuru. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuiona.
Nashukuru sana. Kwa hiyo utakapofika tu nyumbani kwako unaweza sawa sawa.
Naamini nitakuwa mtu wa kwanza kuiona. Na matoto kadhaa atakuwa shazipata. Naye nategemea atakuwa mtu wa kwanza kama sio wa pili kuiona. Ah, natakia safari njema jamani.
Bwana, mimi nashukuru sana brother. Kaunta imekaa mara pake. Jamaa ametokea Mwanza bwana, hana baya. Kama unavyoona anapeana hagi na mzee baba pale.
Hiyo siku nyingine tutamtia shuka.
Then safari inaendelea. Hii ni Daladala Tour, tuko na Vanny Boy Vanillah. Leo hapa anazindua ngoma yake inaitwa For You. Nani mwingine ana swali? Mwenye swali? Haya, tuanze na dada. Naam. Dada, swali lako kwa Vanillah.
Swali langu mimi nilikuwa namuuliza ni changamoto gani anazopitia kwenye mziki wake na anazikabili vipi?
Changamoto gani anapitia kwenye muziki wako? Sasa unapitia changamoto gani kwenye muziki wako na unazimudu vipi?
Kiukweli hakuna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto ni nyingi, kila kona zipo, lakini changamoto zipo ili tuweze kuzikabili. Na maisha bila changamoto basi yanakuwa hayajakamilika. Unaweza ukawa na kila kitu lakini pia ukawa na changamoto zako. Kwa hiyo kwenye muziki kuna changamoto, japo ndo hivyo, sio za kusema kwamba zinakwamisha au zinaweza kukwamisha safari, lakini zipo na tunakabiliana nazo. Na nashukuru pia timu yangu inajitahidi kuwa watu wazuri katika kutatua changamoto za msanii. Kwa hiyo nikwambie tu ni kwamba changamoto zipo, lakini hazitufelishi wala hazitakufelisha wewe kupata burudani. Yeah.
Tunaendelea na maswali ya abiria, lakini pia sisi kama waandishi tuna maswali yetu, au sio bana?
Ndio. Sawa
Sasa tunarudi hapa na tunaendelea na maswali yetu kama kawaida.
kabisa.
So jambo kubwa ambalo umelifanya leo, mimi nikupe hongera, lakini chance kama una swali hebu muulize, afu mimi nitakuja kuliweka la kwangu sawa.
Yeah.
Bwana Vanillah, mimi nimefurahi sana kwanza umemshirikisha Anjella kwenye wimbo wako mpya huu.
Ndio.
Na recently Anjella alikuwa kimya baada ya kutoka Konde Gang na watu walikuwa na miss sana ujio wake, lakini kabla ya hii For You ameachia Blessing ambayo imetangulia akiwa na simulia namna ambavyo amepambana kutoka kwenye zile kazi ambazo alikutana nazo huko nyuma.
Yeah. Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa nini haraka yake ilikuwa ni Anjella kwenye selection za wasanii wote ambao walikuwa nao?
Kabisa. Unajua kama msanii inatakiwa ushirikiane na watu zaidi. Collaboration zipo, nimefanya na wasanii wengine wa kike kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania na nje pia ya Tanzania. Lakini naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ni wimbo ambao kama timu kwa pamoja tukaafikiana ni wimbo ambao unafaa kutangulia wimbo ambao nimemshirikisha Anjella. Kwa hiyo ni wimbo ambao umepata nafasi ya kutangulia kati ya nyimbo ambazo zipo, kwa sababu haziwezi zikatoka zote, basi inabidi tuchague moja ambayo inaweza ikaanza. Sababu nimetoka kuachia Listen to Me EP, katikati hapo zimefanyika nyimbo nyingi ambao Wine for Me nimeshirikishwa na Tommy Flavour, ikaja La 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 ambao tumeimba wasanii wote wa Kings. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuachia single track toka nimekuwa introduced Kings Music, ndio mara yangu ya kwanza. Na kwa sababu hatuwezi kuachia nyimbo zote, natakuwa tuchague wimbo mmoja, ndio wimbo ambao tumeupendekeza kwa pamoja uondoke. Yeah.
Ulimchagua wewe Anjella au ni chaguo kutoka kwa meneja au Alikiba?
Kwanza kabisa kama msanii inabidi kwanza wewe ujue unataka nini na unataka kutengeneza mziki wa aina gani, na kama ni collaboration wewe, yani wazo anaanza nalo msanii. Ninapokuwa naandika mimi nakuwa nafikiria kabisa hii kazi nikimpata msanii fulani kulingana na taste ya mziki tunaweza kupata kitu kizuri, kwa sababu lengo ni kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo mimi niliwaza wasanii, lakini msanii pekee ambao pia nilijua naweza nikapata kitu kizuri zaidi Anjella katika wimbo wa For You. Kwa hiyo nikasuggest kufanya wimbo na Anjella, na uzuri ni kwamba uongozi wangu mimi unapenda sana kumsikiliza pia msanii anaona kitu gani, na kama wana cha kukushauri au cha kuongeza watakuongezea, na ni kwa nini umeamua hivyo. Kwa hiyo haikuwa na ugumu, kwa sababu pia Anjella ni msanii mzuri. Anjella ni msanii ambaye anapambana na kazi zake zinafanya vizuri na anapendwa pia, ana nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu au kipingamizi chochote cha kufanya na Anjella. Kwa hiyo ni hivyo.
Huenda kuna boundaries ambazo alikuwa anakutana nazo wakati yupo Konde Gang, sasa hivi yuko free, yuko solo artist. Kuna wepesi ambao umeupata kwa ajili ya kumfikia Anjella kufanya naye kazi.
No, hapana, hakuna boundaries yoyote. Yani nachoshukuru ni kwamba msanii unapokuwa msanii, kwa mfano kama Kings Music, msanii unaruhusiwa kufanya kazi na msanii ambaye unaona wewe mnaweza mkafanya kitu kizuri. Haijalishi anatokea wapi, haijalishi yuko lebo gani.
Na tuombe tu uzima, pengine mkashuhudia collaboration nyingi zaidi kutoka lebo tofauti tofauti, kwa sababu muziki ni umoja. Tukishirikiana kwa pamoja, nadhani tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi, tukapeleka pia sanaa yetu kwa haraka zaidi tukiwa tunashirikiana. Umoja ndio kila kitu. Yeah.
Tunaona maisha ya Vanillah ndani ya Kings Music kwa muda gani? Kwa sababu wenzio ambao walitangulia walikuwepo na hawajachukua miaka mingi kuendelea kuishi Kings Music.
Yep.
Labda kwa Vanillah maisha yake yatakuwa ni marefu kidogo.
Mziki ni biashara na Kings ndo inasimamia mziki wa Vanillah, inaongoza mziki wa Vanillah, inamuongoza Vanillah. Vitu vingi ambavyo vinaenda, uongozi wa Kings Music unahusika kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi najiona niko Kings, lakini inapotokea biashara ya mziki, labda kuna jambo lolote ambalo labda kama msanii nahitaji kulifanya, tunaweza tukalifanya, kwa sababu unajua kila kitu ni kuzungumza. Na mimi nashukuru sana kwa sababu naongelea lebo ambao nipo nafanya kazi. Ni lebo yangu ni lebo ambayo ina watu wasikivu sana. Ina watu ambao wanapenda sana kusikiliza idea za msanii, anataka nini, anataka kufanya nini. Kwa hiyo nadhani kwa sababu sitakuwa na kipingamizi labda cha kuwaza idea yoyote na ikakataliwa na sijakutana na changamoto kama hiyo, nadhani kila kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwenye maisha yangu ya muziki ni kuzungumza tu, lakini mimi bado najiona niko Kings sana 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 sana.
Hivi kwa mwaka au kwa mwezi mkataba wako unakuruhusu kutoa ngoma kwa muda gani yani? Na unatoa ngoma ngapi?
Mkataba wangu mimi ni wewe msanii tu. Yaani hata nikiamua kwa mwezi mmoja niachie ngoma 4, ila tu ni kwamba hizo ngoma 4 target ni nini? Kwa sababu hauwezi tu ukakurupuka ukaamua kuachia nyimbo ukiwa na uongozi. Lazima bwana, naachia nyimbo hii, mwezi ujao naanzia hii. Wazo linaanzia kwa wewe msanii, kwa sababu mtu pekee ambaye anajua ni wapi anaenda na ni wapi unatamani kufika ni wewe mwenyewe msanii. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uwe na hiyo vision na kupeleka mawazo yako, natamani kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu kama uongozi wanakaa wanaona hiki natakiwa ukifanye kwa namna hii, kwa namna hii, wanakiboresha au wanaongezea mawazo. Kwa hiyo ni msanii tu. Kwa Kings, msanii wewe unaweza ukaamua kuachia hata ngoma 20 kwa mwaka. Kwa hiyo ni wewe tu utaamua kuziachia kwa mpangilio upe. Hakuna limit. Speed yako mwenyewe ndio inayoweza kuzungumza. Yeah.
Kwa nini kuna delay katika Kings Music, wasanii wa Kings Music mnatoa ngoma yani kwa kujisikilizia sana, wakati mkataba unaruhusu?
Mimi nadhani labda pengine hayo maswali ni uongozi wanaweza wakawajibia wasanii wengine, lakini mi nachoona ni kwamba ni utayari tu wa msanii. Unajua kila msanii ana target zake, ana lengo lake, ana malengo yake. Changamoto katika mziki zipo, lakini mi nachojua Kings, kuachia kazi ni wewe mwenyewe tu utakapoamua kuachia kazi iwe imefika viwango.